Kuna kitu nataka ni share na nyie mashabiki zangu, ni share na nyie wapendwa wangu. Kuna siku nilikaa mimi na boyfriend wangu nikamwambiaje, boyfriend wangu aliniambiaje, hivi ikatokea nikamtongoza rafiki yako, urafiki utaendelea ama utakufa? Mi nikamwambiaje, urafiki utaendelea kwa sababu mimi ndo hata nikijua kwamba umemtongoza rafiki yangu, mimi nitapambana na wewe, sitapambana na rafiki yangu. Na wala rafiki yangu hawezi kuninunia mimi. Nikajiaminisha kwamba rafiki yangu atakuja na rafiki yangu akikutongoza atakuja kuniambia mimi. Akaniambia okay, hebu nipatie namba ya rafiki yako yoyote yule, afu mimi nimtongoze afu uone itakuwaje. Basi nikatoa namba ya rafiki yangu kwa boyfriend wangu. Boyfriend wangu akaanza kumtext, hello, mambo, poa, mzima mzima, nani? Rafiki yangu kwa sababu hana namba bwanangu. Nani? Akamwambia Shem, mimi shemeji yako fulani. Akamwambia oh, Shem mzima, kuna uzima huko? Eh, uzima huko. Mbona sasa imani kwa usiku? Mbona usiku kuna shida gani? Akamwambia oh Shem, acha tu nikwambie ukweli, kipindi umekuja na Maria nilikupenda sana. So leo niligombana na Maria, nilishika simu yake, nilikuwa nakagua, nikakuta na vitu vingi vya ajabu sana. Kwa hiyo nikachukua namba yako pale ili nikupigie simu na kuhitaji nje niongee na wewe nipunguze hasira, niko na hasira. Unajua rafiki yangu alijibuje? Kwani Shemu uko wapi? Niambie uko wapi nije. Na amekufanya nini we Maria? Akamwambia acha kumuongelea Maria, nataka uje uniliwaze. Akamwambia okay, poa Shem, nitumie location, mimi naingia bafuni kuoga.